Mtazamaji, kaunti ya Nyeri ni miongoni ya mojawapo ya kaunti 22 ambazo huenda zikaathiriwa na ilani ya mgomo iliyotolewa na chama cha kutetea maslahi ya wauguzi nchini KNUN. Wauguzi hao wanadai hawajalipwa malimbikizi ya marupurupu yao na ya utendaji pamoja na yale ya kununua sare za kufanyia kazi. Ili kubaini ni vipi kaunti hiyo ilivyojiandaa kuhakikisha kuwa huduma hazitaathirika, mwanahabari wetu wa Nyeri Ibrahim Karanja alizungumza na Geoffrey Mahinda ambaye ni mwenyekiti wa tume ya kuajiri watumishi wa umma katika kaunti hiyo.
Naam, chama cha wauguzi ama muungano wa wauguzi hiyo jana ilitoa ile kwa kimombo notice kwamba watakuwa wakifanya mgomo wao kuanzia mwezi ujao. Ni mgomo ambao utaathiri zaidi ya kaunti 20 ambazo zinasemekana kwamba hazijaweza kutilia maanani ule mkataba uliofikiwa baina ya muungano huo wa wauguzi na serikali za kaunti na ile tume ya mishahara ya SRC. Kwa hiyo katika kaunti ya Nyeri ama kaunti ya Nyeri ni baadhi ya kaunti tu ambazo zilitajwa kama kaunti ambazo huenda zikaathirika na mgomo huu wa wauguzi ambao utafanyika baadaye mwezi ujao, haswa wiki ijayo ndipo mgomo huu ambao unafaa kuanzishwa. Na ikumbuke kwamba kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya kaunti ambazo zina ule mradi wa UHC, huduma ya afya kwa wote, ambao Rais Uhuru Kenyatta alizindua rasmi mwaka jana kule katika kaunti ya Kisumu. Ni mradi ambao unatarajiwa kwamba utaweza kufaidi kaunti nne zikiwemo kaunti ya Isiolo, kaunti ya Machakos ama Kitui, kaunti ya Kisumu na pia kaunti ya Nyeri. Kwa hiyo kaunti hizi nne ambazo ndizo kaunti za majaribio katika mradi huu wa UHC, pia kaunti ya Nyeri ikitarajiwa kwamba huenda ikaathiriwa sana na mgomo huu wa wauguzi. Kwa hiyo ninaye mwenyekiti wa chama ama ile afisi inayohusika na ajira ya wafanyakazi katika serikali ya kaunti ya Nyeri, the Nyeri County Public Service Board. Kwa hiyo ninaye Bwana Geoffrey Mahinda ambaye ni mwenyekiti, atakuwa akitueleza tu iwapo kaunti ya Nyeri ipo tayari kwa mgomo huu na iwapo pia wamefanya vipi kuhakikisha kwamba wauguzi katika kaunti hii wanaendelea kufanya kazi ama kuweza kuwahudumia wakazi katika eneo hili na kuhakikisha kwamba mgomo huu ambao utafanyika wiki ijayo huenda isiathiri shughuli katika idara ya afya hapa katika kaunti ya Nyeri. Asante sana kwa kuzungumza nasi katika KTN. Pengine tueleze, kuna huo mgomo ambao unatarajiwa kuanza baadaye wiki ijayo, mwezi ujao, pengine tueleze kama idara yako ambayo inahusika katika kuandika kazi wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Nyeri, mumejitayarisha vipi kuhakikisha kwamba ama wakazi wa Nyeri hawataweza kuathirika sana na mgomo huu?
Asante sana Bwana Ibrahim. Watu wa Nyeri tunajua wafanyikazi wetu hasa wafanyikazi katika idara ya afya, yani health services, wakiwa pamoja na nurses wetu, ni watu ambao ni mashujaa na ni watu ambao wanajitolea muhanga kabisa kuchunga usalama wa watu wa Kenya na maisha ya watu wa Kenya, na hatudhani kamwe wanaweza kubali kufanya mgomo na kuumiza watu wao, sababu wale wengi wao ni watu wa kutoka hapa Nyeri, ni watu wetu, na tunaongea na hawa. Tushafanya mikutano miwili sasa na tumeelewana kwamba tunangoja tu tupewe ruhusa na SRC, Salaries and Remuneration Commission, tuweze kuwalipa hizo pesa zao. Tayari wanalipwa 20,000 za nurses allowance, wanalipwa 10,000 za uniform allowance. Ile ndabaki ni kuongezwa hiyo uniform allowance ifike 20,000, na wanaongezwa kila mwaka 3,500, 3,500 ndio pesa zifike 20,000. Sasa vile tumefanya, tumeshaongea na gavana wetu, amekubali kwamba watalipwa pesa zao. Amesema wameongea pia na magavana wale wengine, wakasema kabla Council of Governors hata hawajapata barua rasmi kutoka kwa SRC tusilipe hizo pesa, lakini pesa tumejitayarisha, tukipata barua mara moja watalipwa. Lakini wasiwe na wasiwasi, hawa ni watu wetu, ni ndugu zetu, tunajua hawezi kwenda mgomo kuumiza watu wao.
Naam, pengine kuna hawa wauguzi ambao wameweza kupata kazi kupitia bodi hiyo ya kaunti, pengine tueleze hao, pengine mpango wao ni upi, wapo katika mpango huo huo?
Tumesha ajiri sasa tayari watu karibu 200 na Hata zaidi kuhusu hii mpango ya Rais Uhuru Kenyatta ya Universal Health Care. Wa kwanza tuliajiri walikuwa watu 132. Sasa tunaajiri wengine 193, wengine 93, na tunajua wao wataingia kufanya kazi nzuri kusaidia watu wetu wa Nyeri. Wataanza, wengine wameanza kazi, wengine wataanza kazi wiki moja, wiki mbili ijayo. Kwa hivyo tuko tayari, tumejipanga kabisa kufanya kazi hiyo ya UHC hapa Nyeri ikiwa kama pilot center. Tuko tayari.
Kwa hiyo jambo ambalo pengine bodi ya public service katika kaunti ya Nyeri haswa ikihusiana na swala la afya na sekta nzima ya afya pengine inaweza kuhakikishia wakazi hapa licha ya mgomo ambao unatazamiwa kufanyika wiki ijao kwa ya wauguzi, ni nini haswa?
Nahakikisha watu wetu wa Nyeri kwamba vile nimesema hapo awali, wafanyikazi wetu wa idara ya afya ni watu ambao wanajitolea kila wakati. Hawawezi kwenda kwa mgomo ndio waumiza watu wao. Na tunaongea na hawa na wanajua kwamba pesa zimeshatengwa, ni vile tu tunangoja barua kutoka SRC walipe pesa zao. Ni watu wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu. Hatuna wasiwasi ati kutakuwa na mgomo hapa Nyeri. Hawa watu hawazienda mgomo, tunajuana na hawa, wanafanya kazi kujitolea, na sio kazi ya kutibu watu kwa kazi ya hospitali zaidi, sio mambo ya pesa, ni kujitolea na roho yako kwamba unataka kusaidia watu wako. Hata pesa ikikosekana utaendelea kufanya kazi sababu pesa itapatikana. Hatuna wasiwasi.
Pengine tu swali la mwisho, mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya wauguzi na zile afisi husika ambazo umetaja, pengine iwapo mazungumzo haya yatagonga mwamba na ifanyike kwamba wauguzi wanasisitiza kwamba watafanya mgomo baadaye mwezi ujao, pengine ni vipi ambavyo bodi ya huduma kwa umma katika kaunti ya Nyeri pengine itajipanga? Pengine tutaweza kuona pengine kuweza kuajiriwa kwa watu wengine tofauti kufanya kazi hii, ama ni suluhisho zipi ambazo pengine bodi hii itaweza kutoa?
Haswa hii bodi yetu haina wasiwasi kwamba kutakuwa na mgomo. Na ndio sababu hatujajipanga ati tutaajiri watu wengine, sababu wale tuko nao ndio watu wetu. Na hatuwezi kupanga mpango wa kitu ambao tunajua kitatokea. Tunajua kweli hawa watu hawataenda kwa mgomo, sababu nimekuambia hapo awali ni ndugu zetu, ni dada zetu. Watashikilia serikali ya Mheshimiwa Kahiga mpaka mambo yote isuluhike bila wasiwasi. Na sisi pesa zao tutawalipa. Tukipata barua kutoka kwa SRC mara moja, pesa zinaingia kwa budget, wanalipwa. Wasiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Karibu sana.
Naam, ni Bwana Geoffrey Mahinda ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya huduma kwa umma hapa katika kaunti ya Nyeri, ukipenda waweza kusema Public Service Board, ambayo ama ndio bodi ambayo inawaajiri wafanyakazi wote katika kaunti ya Nyeri, wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika chama chini ya serikali ya kaunti ya Nyeri, akihakikisha kwamba wana suluhisho ya kuhakikisha kwamba wauguzi katika kaunti ya Nyeri hawatahusika katika mgomo, akisema kwamba washafanya maongezi ama vikao vya kuhakikisha kwamba wanasuluhisha matatizo ambayo wauguzi hawa wanasemekana kupitia, na pia akisema kwamba wanangoja tu mwelekeo kutoka kwa hiyo tume ya SRC ambayo ndio tume ambayo itakuwa ikuelekeza. Ikiwapa tu ruhusa, basi watakuwa tayari kuweza kufanya malipo ama kuweza kushughulikia malalamishi hizi ama malalamishi haya ya wauguzi hawa kutoka kaunti ya Nyeri. Kwa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri hapa, jina langu ni Ibrahim Karanja, narejesha kwako studio.